Nikuache niregee ili nisifatane nawe, maana wewe uendapo nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa pia. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Na pale utakapokufa nitakufa na wewe, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee hivyo na kunizidishia pia. Ila kifo tu kikapate kututenganisha mimi na wewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno likamjia Ruthu wakati walipoolewa. Walikuwa vijana wawili, kukaanguka njaa huko. Njaa ilipokuwa kubwa, wakaambiana hii itabidi tukimbie, maana mzee ameenda, sasa tumebaki sisi watoto na mama na bibi zetu, tukimbie huku tukatafute chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wanaenda, walipofika kule walikokuwa wanaenda kwa ajili ya kutafuta chakula, ni kwamba wale vijana walishikwa na mwili wakakufa wote. Na walipokufa wote wakabaki na mama vyao, mkwe wao. Lakini neno linasema ya kwamba yule mzee alikuwa amezeeka, hangeweza awalee hawa wakaza wanawe. Akawaita mkutano, akawaambia, sikizeni, mimi hivi nilivyo sidhani kwamba mimi nitamzalia tena waume. Haleluya. Na hawa waume zenu wameenda, na mimi siwezi kushika mimba tena kumzalia nyinyi waume. Ni kila mmoja kusanye virago arudi kwao kwa baba yake na mama yake.
Amina.
Muniache peke yangu mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa kuna kimoja kilikosa busara, maana kilikuwa kinaangalia fedha, kinaangalia kununuliwa madera mapya mapya, viatu vya mkodo mkodo, na kula chipsi, kundani mpaka timetable ya vyakula.
Ndio. Haleluya. Amina.
Alipokufa yule bwanake, akaona huyu mama atanilea mimi, akiwa hatanipa talaka nitampa mimi. Yaani hivi nilivyo bado ni mchanga, lakini niandamane na huyu. Akamwambia shemegi, wacha nikubusu tuachane salama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamkumbatia shemegi yake, akambusu, akamwambia chunga zako na mimi nitachunga zangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno linasema ya kwamba Ruthu alikuwa ni mtu mwenye hekima, alikuwa ni mtu mwenye busara.
Ndio.
Aliposikia kauli ya shemegi yake, akamwambia shemegi yake, sikiza, kule utakapoenda natamani niende na wewe, hata kama bwanangu aliniacha, lakini aliniachia mikononi mwako.
Ndio. Yes. Yes.
Hakuna yule ambaye atakuja kusimama ili akapate kuniongoza pasipo wewe.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Akaanguka magotini kwa shemegi yake, akamwambia shemegi, nitaandamana na wewe pale utakapoingia, nitaingia nawe.
Ndio. Ndio.
Kama ni kulala na njaa, tutalala sote. Kama ni kupigwa, tutapigwa pamoja.
Amina.
Mpaka kifo peke yake ndicho kitapata kunitenganisha mimi na wewe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Na unajua mara nyingi huwa wengi wanapenda kujidunga msumari. Utasikia hapa kwa raha, shida, matatizo, taandamana na wewe. Wacha mmoja akashuke na kuhara kwa wiki moja. Mmoja akashikwe na kuhara kwa wiki moja. Yaani kama ni bibi, bwana akitoka amepeleka uchafu, akiingia kwa nyumba anakwambia ndadi tena. Yaani akienda tu pamoja, akienda tu pachoni, akirudi anamwambia pole dadi, si tayari.
Ayo.
Anakwambia wewe kusanya virago uende, maana mimi haujanieka kuwa mfanyaji kazi wako wa kukupangusa.
Amina. Ndio. Yes.
Unasahau kwamba ulinena. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama Kamau unasemaje? Asije akageuka na tumbo wiki moja, fya fya fya. Kamwambia we Masha, huyu mwanao mimi ananichafulia nyumba bwana. Ana sina temu kabisa. Zanitatiza kabisa, njoo chukue mwanao. Utavifanya hivyo?
Sifanye hivyo kama atafanya.
Au utavifanya eh? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. So kile mtakachokikiri mbele za madhabahu, natamani mkapate kukifuatilia, ili mtakapokifuatilia mkamwone Mungu akimjalizia maradufu.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hallelujah.
Mwanangu, nakuagiza nenda ukawe kama Rutu. Amen.
Amen.
Utakapofika hapo, kama wanakula jaba, tafuna jaba na wewe, maana jaba hilo ndilo liko kwa nyumba, ama namna gani?
Amina. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vyakula vyao ni vya kuboili, hakikisha pia wewe boili.
Ndivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini si uende hapo na uzungu wako na kitikadi. Mimi mama hakunizoea chakula ambacho hakina mafuta hakiingii kwangu.
Daricho.
Utaambiwa nenda kamwambia mamako akupe mtungi mzima ulete, tutakao tukikaranga kila jioni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. So utakapofika hapo kwa wenyewe, angalia, je, maisha yao yako vipi? Kama ni kuamka saa 12 kuenda shambani, mwambie kama unitengenezee jembe langu kubwa.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ili ikifika saa 12 ukiona wenyeji wameweka kwa bega, chukua lako na wewe liweke.
Nawe. Ndivyo.
Haleluya. Nataka ukawe baraka katika boma la wenyewe. Sitaki ukawe laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Kuwa mtu wa kujipendekeza kwa bwanako. Wacha uite mjinga kwamba yeye ameokotwa okotwa mpaka hana umbwana, lakini huyo ndiye huyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kajipendekeze. Dadi unasemaje? Dadi wataka maji ya moto? Dadi unataka yani kuwa mtu akubembeleza.
Aha. Hallelujah.
Nakwambia ukiwa mtu akubembeleza, kama huyo jana kitambi mpaka umemwekea kijiko na kuna kitambi huku, maana utakuwa umembembeleza vizuri.
Ndio, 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 ndio. Aye, ye, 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 ye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yo.
Haleluya.
Yo.
Utakapomtengeneza vizuri Kamau, wajashangaa hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kitambi.
Wajakuwa na kitambi mpaka useme hii namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wakati utakapombembeleza, wewe ndo una uwezo wa kumbadilisha maisha Kamau. Wewe ndo una uwezo wa kumnyosha Kamau.
Ndio. Ndio.
Wewe ndo una uwezo wa kumwonyesha njia Kamau.
Ndio.
Weka kwa kwapa.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, switi, nataka kwenda supermarket nikakuchukulia, lakini nilikuwa nitakukazana. Hapana, ngojea.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa kuna mtu tumepangana nikimbie mbio alafu nikuletee. Nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Yaani hakikisha umemweka vizuri, anakula siezi ya kamba yake.
Hey. Ndio.
Ukimwachilia na kamba ya mita 10, mama yangu, utakuja na kulia mwanangu hapa.
Ayo, yo, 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 yo.
Hakikisha anakula mita 1.
Yo. Yeah.
Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anakula mita 1 Kamau, akitaka ya pili haiwezekani, maana anaumia shingo. Mita 1 anarudi hapo.
Hallelujah. Yeah.
Unaambia utamsiti unasemaje? Mwambia nilikuwa nataka tukapige story alafu ndo uende.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Vile atakavyokuja mubebe hivyo, maana ulimpenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mipango ya Mungu tangu jadi, kwamba wanadamu ni sharti waoane. Na wakishaoana kile alichokinena Mungu hakiwezi kikabandulika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nenda ukamtunze mwanzio, kapate kumtengeneza, kambembeleze. Usiende mshikisha kaasazi na pressure kwa sababu ya maneno yako kudifuka kwako. Nenda kapunguze sauti kidogo. Ikiwa mdomo ni mpana, punguza, unakuwa kota. Hello. Ndani maya hii waterere wewe, ndasikira wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa atakapokuja hapa na kusema huyo mwanao kadogo basi ananipigia kifua kwamba utanijua mimi nilichanganyiwa mbegu za kuhesabu, namwambia niletee nije ninyoshe mwenyewe. Haleluya. Huwa nawanyosha vizuri hawa, hata usitatizike. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. So nenda ukatunze kilicho chako, katunze watu wa kwao, kawalinde watu wa kwao. Nenda kahakikishe kwamba kama umembadilisha maisha yake, wasijue kwamba yule ni yule si Kamau wa kitambo, wakaone kwamba Kamau amebadilika, mpaka watu waje wamuulize mashauri, ulifanya nini mpaka hapo umefikia?
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utakapomnyosha vizuri, hata baraka za Mungu zitakuwa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Anapokuja kwenu akiwa na tabia ambazo sizo, msiseme huenda kwa alifanana na babake huyu. Wa humjui babake. Ama namna gani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni wako, unaenda anza maisha naye. Kamunyoshe vizuri, kampe mwelekeo. Na utakapompa mwelekeo, ataenenda kulingana na mwelekeo wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha mwisho, hawa ni mahadui. Sawa? Hawa ni nini? Ni mahadui. Uhadui wao ni kwamba usiwaonyeshe. Unapomwonyesha ubaya mwanamke kwamba wewe unajua kucheza kipele, kironaldo, kibarcelona mbele ya mwanamke, baba utakonda mpaka kiatu utenda tafutiwa sesi nyingine. Maana sisi huwa tunawaiga hawa, manake hao ndio zaidi ya sisi. Hakikisha unaishi ukijua kwamba Clarice ndiye huyu, Clarice ajua kwamba mimi wangu ni Kamau, maisha yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe kwa sababu najua hii neno la kuwatengenezea nyumba huwa na ufunge masikio kidogo. Pasipo kufunga masikio utatapika mengine. Amen. So enendeni mkaishi kuaminiana na kuheshimiana. Mvunjaji wa ndoa simu. Amen. Mvunjaji wa ndoa ni nani? Mzee anaitwa simu. Mtakapofika nyumbani, wekeni mikakati yenu vizuri kwa ajili ya simu zenu. Amen. Mkiwa mnataka ndoa yenu idumu, simu zenu ziwekeni mikakati. Sijakwambia ukaweke password nyingi, wala sijasema mwanangu ukaweke zaidi ya 100, lakini jinsi unavyomheshimu Kamau, yeye jinsi anavyokuheshimu ataheshimu hata simu zako. Inapopigwa hii simu si yangu, ni ya bwanangu, mwite Isaka, simu inaita. Akikwambia pokea, pokea.
Amen.
Akikwambia achana nayo, usiwe na shughuli na hiyo simu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utapokea meseji nyingi, simu nyingi, utaanza mimi huyu bwanangu kumbe alikuwa ananichezea. Wache watume ma message bora awe temu yake, anaingia nyumbani, anakuhudumia vizuri, unakula vizuri. Basi mwambie basi mimi hapa nitandika nilale, hayo yako yafanye. Mwisho akifika mwisho nitakuja kwambia, je, nilikwambiaje? Bwana Yesu asifiwe. Endeni mkaweke heshima na simu zenu, sawa? Kwamba simu yako ni sawa. Ukiniruhusu nitapokea, usiponiruhusu haya, wewe nami simu yangu namna hiyo. Amen. Mtakuwa si eti ni kwa sababu hampendani, lakini mnataka mtunze ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Simama na miguu yako nikaombe ili nikapate kuwakamilishia, maana najua kama una mwanangu roho ziko hivi. Mchungaji anaongea hii, masaa haya yanaisha, mimi nataka nishike mkono wangu. Yeye basi ni story nyingi tu. Hapana, sasa hivi. Sasa hivi mwanangu unakamata mkono wako, unaokamata sasa hivi. Dakika 15 zijazo utakuwa umekamata mkono mwanangu.
Amen.